Taka ulinzi kwa Allah. Kwa nini? Kwa sababu sheitani hata siku moja hana suluhu na mwanadamu. Yeye atakapotee. Lakini wengi katika watu leo mpaka kuna makundi la wallahi mambo kushangaza. Hivi katika nchi za kikafiri kubwa hizi kama Marekani na wapi, wameunda vikundi ya vya waabudu wa mashetani watakawatambulike na wao kuwa wana nini? Wana dini. Dini yao kuabudu shetani. Waabudu shetani. Na hili mwanzo watu walikuwa waliona kama mbe ni jambo la zungumzwa tu, si kweli, labda hivi ama vile. Wallahi lipo. Na wako watu na heshima zao, ukiona mbele za watu wajifanya na heshima zao na matai makubwa na makoti na nini, kumbe jiovu kabisa la abudu mashetani. Ovu kabisa. Wako aslan kila mushrik ni mwenye kuabudu shetani kwa ile shirki anayofanya na kufra anayokuwa nayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atawaambia, alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Sikuwa kule duniani mliambiwa nyinyi katika suratul A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala, ya bani adam la yaftinannakum shaytan kama akhraja abawaykum min aljanna. Chungeni asije akawafitinini shetani kama alivyomtoa nani baba yenu peponi. Mwasahau haraka nyinyi, mwasahau haraka sana. Subhanallah. Alhasil, uadui wa shetani kwa mwanadamu wajulikana, amsukuma katika kufanya maasi, kufanya madhambi, amchemsha katika kuingia kwenye batil ndani ya nafsi yake na ndani ya moyo wake. Ule wasawi sana umweka shetani.